Ni mfululizo wa baraka, ni mfululizo wa mafanikio ya muda mfupi, na hii inatokana ni na kupendwa tu, inatokana pia na baraka na ambavyo na vitu ambavyo wanazidi kuvifanya kwa watu ambao wanazidi kumwombea dua kila siku. Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakisapoti sana watu wa chini, wamekuwa wakisapoti wazazi wao na vitu kama hivyo, na mafanikio yake of course tunazidi kuyaona kwa sababu watu wanazidi kumsupport, watu wanazidi kumpenda na anazidi kupata baraka. Naweza kusema baraka kwa sababu Harmonize kupitia siku yake ya kuzaliwa ameamua kushare na watoto yatima, wa mama wasiojiweza na walemavu katika ukumbi wa Mlimani City pale, na wale watu unafikiri ni watampa baraka kiasi gani? So akiwa anafanikiwa, mimi nafikiri ni jambo la kawaida kwake kutokana na mema ama makubwa mazuri ambayo anayafanya. So kupitia hizi baraka Harmonize bwana anazidi kufunguliwa milango ya riziki na baraka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ameweza kununua nyumba nyingine kubwa ambayo amesema ataifanya kama hotel huko nchini Australia, ambapo amenunua nyumba inasadikika ina thamani ya zaidi ya milioni 600 za Kitanzania, na amesema nyumba hiyo ataifanya kama moja ya hotel na moja kati ya vitega uchumi vyake ambavyo anaendelea kuviwekeza ndani na nje ya Tanzania. So nikaona ni kuweke kijanja zaidi na uweze kufahamu vingi kuhusiana na Konde Boy na mavitu kama hayo. Basi nikaamua nikusogezea mdau wangu wa Bongo Trend TV, lakini pia nataka useme chochote kuhusiana na hiki, lakini pia na nichukue fursa hii kuweza kutoa shukrani zangu za dhati kwako wewe ambaye tayari umesubscribe channel yetu, lakini kwa wewe bado, basi your time is now. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele na utakuwa unakaa kijanja kwa kupata habari na matukio makubwa zaidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.